Mgombea wa pili anaitwa Kirufi Modestus Dickson kutoka chama cha ACT Wazalendo, yeye amepata kura 10,014. Mgombea wa kwanza au namba moja kwa maana ya mshindi anaitwa Bahati Kenneth Ndingo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi au CCM amepata kura 44,334. Kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninakutangaza rasmi Bahati Kenneth Ndingo kupitia Chama cha Mapinduzi au CCM kuwa umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali.
Lakini nipende kuwashukuru viongozi wangu wote wa chama wa mkoa na wilaya kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipa kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka kwenye kampeni mpaka leo, hatimaye chama chetu kimeibuka ushindi. Imani yetu kwa watu wa Mbarali na imani yao waliotuonyesha Chama cha Mapinduzi, wanaamini bado Chama cha Mapinduzi ndio suluhu ya matatizo yao. Na mimi kwa kushirikiana na viongozi wengine wa chama ninaamini tutakwenda kufanya kazi iliyotukuka kwa ajili ya Mbarali.
Mchakato mzima wa kuwapata mawakala, muda uliotolewa wa siku moja ulikuwa hautoshi, lakini kwa ratiba ambayo tulikuwa tumepewa, unaambiwa saa 4 uweke mawakala wako kwenye kituo waje waapishwe, lakini nafika saa 10 hajafika mtu wa kuwaapisha, na wale watu tunawaomba. Kwa hiyo inapotokea vile, maana ile anaondoka akatafute chochote.
Kwa hiyo tunapenda kumpongeza vile vile kwa sababu uchaguzi umekuwa ni huru na umekuwa na wenye amani. Tunashukuru sana, uchaguzi umeenda vizuri, uchaguzi wenye haki. Mimi napenda kuwashukuruni nyinyi wote mlipo hapa na kuwashukuru wagombea wenzangu ambao tumeshiriki katika uchaguzi huu. Na mimi nasema leo nimeshika nafasi ya tatu, lakini ipo siku na mimi nitashika nafasi kama aliyoshika mgombea mwenzangu.
Sio vita kama walivyosema watu wengine. Siasa ni mchakato tu, lakini baada ya haya mambo yote tulishasema kwamba tutakumbatiana. Maana kakeki kalikuwa kadogo, kasungura kalikuwa kadogo, mwenzetu kamega kubwa. Kwa hiyo lazima tumkumbatie. Kwa hiyo mimi naanza kumkumbatia. Lakini la mwisho nimalizie ujumbe kwa Ndingo. Sisi wote tulikuwa na nia dhati kwenda mjengoni, lakini kula hazikutosha. Naomba mheshimiwa ukifika huko basi tupe priority sisi wenzio tukaoje walao mjengo kidogo.